Uhali gani mtazamaji wa HOTBIZ TV, uhali gani mwanamichezo? Ni matumaini yangu mzima wa afya. Binafsi yangu ashkurullah alnafsi wala asia aljaida, nikiwa na maana ya kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa pumzi na afya. Siku ya leo mwanamichezo, nataka nikukumbie kwamba huu ni mchezo unaopendwa sana na asilimia kubwa ya watu duniani. Hii ni kutokana na namna ambavyo washiriki wake wanavyotumia miguu yao kuamsha midadi kwa mashabiki, na inaelezwa ya kwamba ni takribani asilimia 40 hadi 50 ya watu duniani wanaopenda mchezo huu. Kibongobongo tumeubatiza majina mengi ikiwemo kabumbu, chandimu, ndondo cup na mengineyo mengi, lakini kwa lugha nyingine mchezo huu unaitwa football ama soka, wengine wanaoita jeu de footballer, wengine wanauita jogo de footballer, wengine wanauita bola, huku wenzetu huko Portugal wakiuita pelota na hao wenzetu wengine wakuita kacho. Mimi na wewe tumezoea kuuita kwa Kiswahili chetu mpira wa miguu. Mchezo huu kuna muda huwafanya watu walie, wawekeane madau makubwa ya fedha au vitu vya thamani. Yote hayo ni kutokana na mapenzi makubwa walionayo juu ya mchezo huu wa mpira wa miguu. Na vile vile umezidi kutoa burudani kwa watu wote kwa kuanzishwa mashindano makubwa kama vile Kombe la Dunia, nikimaanisha FIFA, ligi za Europa, Champions League, Copa America pamoja na AFCON, mashindano ambayo hufuatiliwa na mamilioni ya watu kila mwaka. Kubwa zaidi ni kuhusiana na AFCON, Kombe la Mataifa ya Afrika nikimaanisha AFCON, ambao ni mashindano ya kimataifa ya soka barani Afrika. Ilianzishwa mwaka 1957 na mashindano haya yalianzishwa na Shirikisho la Soka la Afrika yani CAF, ambalo nalo lilianzishwa mwaka 1956. Lengo lilikuwa ni nini? Lengo lilikuwa ni kukuza na kuendeleza soka barani Afrika. Ilipotimu mwaka 1957, mashindano ya AFCON yalishirikisha timu tatu tu, ikiwa ni Misri, Sudan pamoja na Ethiopia, huku timu ya South Africa ikikosa kushiriki michuano hiyo kutokana na kusimamishwa kwa CAF, sababu kuu ikiwa ni sera za ubaguzi wa rangi zilizokuwa zikiendelezwa nchini humo wakati huo. Katika mchezo wa kwanza wa AFCON uliofanyika huko Sudan, timu ya taifa ya Misri ndiyo timu ya kwanza kuchukua taji hili la AFCON, na hapo mwaka 1960 hadi miaka ya 70 mashindano haya yaliongezeka na kuwa na mataifa zaidi yaliyoshiriki kwa timu kama vile Ghana, Nigeria, Cameroon nazo zilianza kuonekana kwenye michuano hiyo. Ilipofika mwaka 1980 hadi sasa hivi 2024, napenda kuambia kwamba AFCON imekuwa mojawapo ya mashindano makubwa zaidi ya kimataifa na umakini mkubwa umeelekezwa kwenye kukuza soka la Afrika na kutoa fursa kwa wachezaji wa Afrika kucheza katika ligi kubwa duniani. Kwa hapa Tanzania, timu yetu ya Taifa Stars hii ni mara ya 4 kushiriki michuano ya AFCON, ikiwa imewahi kufuzu mwaka 1980, 2019 na 2023. Katika kampeni hii ya kufuzu, mchezo dhidi ya Ethiopia ni muhimu zaidi, kwani utatoa mwelekeo nafasi ya Tanzania katika kundi H. Timu mbili zitakazoongoza kundi hilo ndizo zitakazofuzu kucheza AFCON 2025 huko Morocco. Hii si mara ya kwanza sisi Taifa Stars, nikimaanisha timu ya taifa ya Tanzania, kukutana na Ethiopia, na mara zote hizo wamekuwa wakitoka sare ama Tanzania kufungwa na timu ya Ethiopia. Safari hii mimi na wewe hatufahamu ni nini kitakwenda kutokea, lakini dua zetu na matumaini yetu tuyaelekeze kwenye timu yetu ya taifa hapo tarehe 16 Novemba 2024, ikiwa ni siku ya Jumamosi. Timu yetu ya taifa yaani Taifa Stars inatarajiwa kukutana na Ethiopia, huu ukiwa ni mchezo wa marudiano baada ya ule waliotoana draw Septemba 4 hapa nyumbani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na safari hii mchezo huu utachezwa kwenye uwanja wa Martyrs nchini DRC Congo. Timu zote mbili yaani Taifa Stars na Ethiopia zipo kundi H, na kutokana na viwango vya FIFA, DRC Congo ndio timu yenye viwango vya juu zaidi ukiachana na timu ya Guinea ambayo ipo nafasi ya 78, huku ikiwa imeshinda michezo miwili na michezo miwili ikiwa imepoteza, lakini haina sare. Kwa upande wetu sisi Tanzania tupo nafasi ya 112, tumeshinda mchezo mmoja na kupoteza miwili huku tukiwa na sare moja. Huko Ethiopia wao wapo nafasi ya 145 ikiwa haijashinda mchezo hata mmoja na imepoteza michezo mitatu huku ikiwa ina sare moja. DRC Congo yenyewe ipo nafasi ya 57 ikiwa imeshinda michezo yote minne, haina sare wala haijawahi kupoteza. Congo ina pointi 12, Guinea ina pointi 6, Tanzania ina pointi 2 na Ethiopia ina pointi 1.
Insha Allah tarehe 16 kwenye mchezo dhidi ya Ethiopia inabidi tulipe deni la pointi 2, ambapo tutakuwa tumeongeza pointi 7, na tumuombee mchawi wetu Guinea asiweze kufua dafu kwa atakayekuja kukabiliana naye, kwa sababu akishindwa yeye ndiyo nafasi yetu sisi ya ushindi. Na tumuombe Mungu sana tupate hizo pointi, kwani taifa letu litakwenda kung'ara na kwenda kushiriki katika michuano ya AFCON 2025 huko Morocco. All the best Tanzania, all the best Taifa Stars. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi jina langu ni Shadia Bintu Hamdani. Till the next time, bye bye.